Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, mimi binafsi nimepata faraja kubwa sana siku ya leo. Naona siku ya leo ni miladun jadid liamali alqurani alkarim fi Tanzania, wa hadha almilad yanbathiqu fi ma'hadi Ibn al-Jazari litahfidhi alquran alkarim. Ni siku nzuri leo, ni siku ambayo kama vile leo ndio kuna kizazi kipya cha jambo kinazaliwa, na uzuri ulioje hichi kizazi cha hili jambo kinazaliwa katika uwanja wa kituo cha Ibn Jazari cha kuhifadhisha Qur'ani. Wallahi faraja kubwa sana nimeipata. Namshukuru Mwenyezi Mungu, upeo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuona haya ambayo yaliokuwa yamefanyika. Ndugu zanguni, kama walivyozungumza wazungumzaji, dini yetu inakwenda kataalimu, yani wote nyinyi ni wanawazuoni, mnatambua umuhimu wa elimu na namna gani Mwenyezi Mungu alivyoichukua elimu akaiweka kwetu sisi kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya ya mwanzo tu anaambiwa soma. Huu ni ujumbe tosha kwetu sisi, tunatakiwa tusome. Sasa ukawaona watu wakaacha yao wakasema sisi tunajiendeleza katika elimu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzuri wa elimu ya Qur'ani ndio dini. Dini yetu msingi wake ni Qur'ani tukufu. Kwa hiyo mwalimu wa Qur'ani anatakiwa aijue ile Qur'ani yenyewe na yale ambayo yaliyokuwa yamefungamana na ile Qur'ani yenyewe. Na haya ndio yalofanyika katika semina hii. Mwenyezi Mungu awajaze kheri wale wote ambao waliosimama kidete mpaka jambo hili leo tunakutana katika uwanja huu. Awape fadhila kubwa kabisa, na kama ilivyosemwa katika ombi katika risala, iwe ni mazidi baada mazidi iwe ni nyongeza baada ya nyongeza, ili jamii ya Kiislamu iweze kupata maendeleo ambayo yaliokuwa yako makubwa zaidi. Mimi niseme vijana wangu, sisi Ibn al-Jazari tuna deni kubwa, Sheikh Ali, tuna deni kubwa na jamii. Jamii inatudai sisi. Jamii inatudai. Jamii ya Kitanzania sisi inatudai. Na niseme labda haya matukio kama haya ndio tunaanza sisi kuona namna gani tunalipa deni la jamii inayotudai. Kwa nini nasema tuna deni? Si tuna hazina ya kiilmu. Mwenyezi Mungu ametupa hazina ya kiilmu. Hii hazina ya kiilmu inatakiwa ifikishwe kwa namna yoyote ile iwayo, ifikishwe katika jamii ili jamii iweze kutononeka, ili jamii iweze kukaa katika hali ya usawa. Lakini tumechelewa muda mrefu, tukawa bado tuko pale pale tu. Haya sasa ndiyo yanayokusudiwa kufanyika, na kwa makusudi kabisa leo hii hapa, na kwa kusimama kwangu mimi, tunazindua rasmi kituo cha usomeshaji wa Qur'ani katika shule ya Ibn Jazari. Kama ilivyosemwa hapa, tunaomba ili jambo liwe endelevu, basi jambo liwe endelevu kabisa, na siwe semina ya wiki moja au ya mwezi mmoja, iwe ni daura mukathaf ambayo inayoweza ikachukua kwa uchache miezi 6, ili mwanafunzi akitoka pale shahada anayopewa isiwe shahada ya kushiriki, iwe amepata shahada certificate ya mwanzo kama mwalimu wa Qur'ani tukufu. Hii ikiwa ni imtidadan ya kuelekea katika kitengo cha pili, watu waje kuchukua diploma ya mwalimu wa kuhifadhisha Qur'ani. Tutoke hapo twende katika hatua ya mwisho, mtu aweze kupata degree ya mwalimu wa kuhifadhi Qur'ani. Mwalimu Sheikh Ali Asa, haya mnayaweza, haya mnayaweza. Tusikae tukategemea labda kuna kitu kitakuja kingine kipya. Sisi tuanze, alafu Mwenyezi Mungu atakuja kutia nuru pale tutakapofikia. Lakini tusiseme mpaka tupate nguvu ndio tuanze, tutakuwa hatufanyi sisi. Hata Mtume kama angekuwa anasema mpaka nipate nguvu ndio nitekeleze dawa, dawa singefika kwetu sisi, angekata tamaa. Alianza akiwa mmoja, wakaja kina Abubakar Siddiq, Mama Khadija, taratibu taratibu. Mnaikumbuka ile Darul Arqam iliyokuwa imekaa pale, watu wanaingia kwa kificho kificho, mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja, mpaka Mwenyezi Mungu anakuja kuisimamisha dini hii katika sura ambayo aliyoitaka yeye. Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza kabisa, akasema mimi nataka Uislamu uingie, akasema nataka Uislamu uingie, na ukafanya nini? Ukaingia. Inama amruhu baina alkafi wan nun. Angesema tu mkunu lislamu, Uislamu nataka uwe, basi washirikina wote wangekuwa Waislamu wakati ule. Lakini alimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam isimamisha Uislamu kwa utaratibu huu, ile ikiwa ni mafunzo kwetu sisi kwamba na sisi tunatakiwa tuingie katika swala hili katika sura ambayo iliyokuwa iko nzuri kabisa. Na kwa kuwa sisi tuko Vikindu, basi tuanzie na Vikindu, kwa sababu watu wanaanzia nyumbani. Haiwezekani tena ndani ya Vikindu akawepo mtu anasoma Qur'ani, anaswalisha Qur'ani majaka. Dhimba ile sio yenu tena, ni dhimba ya kina Sheikh Ali Hassan na Ibn al-Jazari, kwa sababu hawa mashekhe wamesoma huko nje, wamechukua ilmu kwa kiwango hicho ambacho walichokuwa nacho. Lengo sio lao, lengo lilikuwa kuwafikishia jamii. Kwa hiyo huu mwanzo ulioanzwa Sheikh Dimoso na baraza lako, huu mwanzo uwe endelevu, na kituo chetu cha Ihsan, huu mwanzo uwe endelevu. Jamii inatuhitaji, jamii inatuhitaji. Hapa mimi nazungumza Qur'ani tu, lakini Qur'ani ina vitu vyake. Hii Qur'ani ina vitu vyake. Miongoni mwa vitu muhimu kuliko vyote ni tabia, na sisi ndio tunaocheza na watoto ili watoto wawe na tabia nzuri kupitia sasa mahadi hiyo ambayo itakayoanzishwa, itakayoanza. Na niseme Sheikh Dimoso, haraka iwezekanavyo, kwa kile kikao tulichokuwa tumekaa, ite timu yako, mimi mje kunambia tu siku fulani leo tunazindua. Sio tena mumsubiri shekhe, shekhe yake kashayamaliza, sasa yamebaki yenu nyinyi. Sijui mmenielewa? Lini tunaanza? Watu tuanze, twende mbele. Hao watoto wanatakiwa wapewe nyenzo za kimaisha. Hao watoto wanatakiwa wapewe nyenzo za kimaadili. Wa kuwapa nyenzo wao ni kina nani? Ni walimu. Hivi hawa walimu wakiwa hawana kitu cha kuwapa wale, hizo nyenzo zitatolewa? Kazi hiyo ndio kazi ya kina Sheikh Ali Asa, kina Daktari Qaradawi, Sheikh Muhammad Taha. Ndio kazi yao kuweza kuwafinyanga wa walimu waweze kukaa katika level iliyokuwa iko nzuri, ili jambo hili liendelee. Majaribio yetu kwanza na Vikindu, tusende nje kabla ya Vikindu. Sio Mkuranga, umenisikia, unanielewa vizuri? Sio Mkuranga, pamoja na kwamba tuko katika wilaya ya Mkuranga, sisi tuanze kwanza na Vikindu, alaala nyumbani, tukaiweka vizuri Vikindu yetu na vitongoji vyake. Sehemu fulani kuna mwalimu fulani anafanya hivi, tuna imamu katika msikiti fulani. Maimamu nao shekhe, kwa sababu wale ndio wanaoswalisha, kama kiraa zao zinakuwa ziko ovyo, wakati sisi tuna kiraa za ijaza humu ndani, haiendi. Mtu akikataa akatae mwenyewe, akatae mwenyewe. Lakini tuna kazi kubwa, na hii kazi aliyotupa ni Mwenyezi Mungu. Tutakuja kuulizwa na kazi hizi, mmefanya nini? Basi tufanye japo kidogo, Mwenyezi Mungu aweze tuweze kupata majawabu mazuri ya kumpa Mwenyezi Mungu. Na naamini wattaqullaha Wa yuallimukumullah. Nikuhusieni sasa, haya mambo yote hayawezi kuwa bila ikhlasu nia na taqwa Allah. Huu ndio msingi, huu ndio msingi. Ikhlasu nia katika kazi hii tunaifanya hii lillahi subhanahu wa ta'ala, innamal a'malu, tunaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na uhakika kabisa tukisimama na msingi huo, sisi tunalalamika hapa, tumesema hatuna nauli. Nani ana pesa? Sisi wafanyabiashara. Pesa za nani? Ha? Hivi sisi tusimame na Qur'ani wakati kashasema ahlul Qur'anu ahluhu ahlullahi wa khasatuhu ahlul Qur'ani, ndio watu wake Mwenyezi Mungu wa Qur'ani. Tusimame sawa sawa na Qur'ani kama alivyoamrisha. Tutakosa nauli sisi? Hatukosi nauli. Tukisimama vizuri, ukisema inakuwa amri kwa huyo unayemwambia bwana, sisi tuna shida hii, lakini tuseme wakati tunafanya kwa ikhlasi na kwa moyo mmoja. Wallahi mashekhe zangu, haya yote mnayoyaona sisi si mamilionea. Tofauti na dhana zilizokuwepo, sisi milionea. Ukienda katika akaunti saa nyingine milioni uikuti, lakini kazi unayoiona wewe unasema hapana, wale jamaa wana mabilioni. Ukisimama na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu analeta haiba, analeta mambo ambayo usiyoyatarajia. Watu wanakuchukulia picha nyingine, kumbe uhalisia wako ni mwingine. Tusimame na Mwenyezi Mungu, tutaona ajaibu za Mwenyezi Mungu katika mambo haya na tuyathibitishe haya. Kama tuliweza kuanzisha shule hii ya Ibn al-Jazari na haya yanaendelea, basi Vikindu watu waje kusoma. Wewe ndio umeanza sasa, usishangae Mwenyezi Mungu akakujalia ukaanzisha daura, watu wakasema hebu tuanza twende kwanza Vikindu tukasome. Wanakuja hapa, wanatembea kwa vituo, wakikuta mambo wanafurahi, na inaweza ikaingia Tanzania nzima. Sasa watu wanasoma daura kama hizi, tunapata walimu waliokuwa wenye sifa, na ukipata walimu wenye sifa, wanafunzi unawapata wanakuwa wazuri wazuri zaidi. Jamani, ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu mbaya. Njia yetu ya kutunusuru sisi ni Qur'ani. Qur'ani ndio itakayotunusuru sisi. Tuwape watoto zetu kwanza, sisi wenyewe tuichukue Qur'ani na watoto wetu tuwape Qur'ani kwa misingi. Qur'ani ikikaa katika vifua vyao ni kinga ya masuala yote mabaya mabaya. Hivi sasa sisi wote sisi ni dhahaya. Sisi zote sisi tuko katika maeneo yaliyokuwa ya hatari hatari na watoto zetu, kwa sababu mambo yanayofanyika huko duniani kwa ajili ya kuvuruga watoto wetu, ukiyasikia unaweza ukasema hii sasa sisi tunaweza vipi? Mahela yanayotolewa kwa ajili ya kupoteza watoto wetu ni mengi mno, lakini tukisimama na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatulipa. Kwani Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu, anasemaje? Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara, watatoa mapesa yao alafu itakuwa hasara kwao. Sio maneno yangu, maneno ya Mungu. Lakini mata yakunu dhalika, wakati gani itakuwa hasara kwao? Wakati sisi tutakapokuwa tumesimama kweli kilillahi, tumesimama kweli kimwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atatufungulia. Waman yattaqillaha wa yarzuquhu. Hii haya sio mansukha. Mimi nashangaa mtu wa Qur'ani anasema mimi nina shida. Una shida gani wakati Mwenyezi Mungu kashasema haya kama hii? Hebu mjaribu Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Ishi kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, alafu uone kama wewe utapata shida. Mwelekee Mwenyezi Mungu katika sura iliyokuwa iko sawa sawa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu. Kwa nini usimche Mwenyezi Mungu? Kwa nini usikae katika mstari uliokuwa uko sawa sawa? Kaa vizuri, alafu uone riziki za Mwenyezi Mungu jinsi zitakapokuja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamuomba aijalie haya yaonekane katika kata yetu ya Vikindu, alafu wengine waje kusoma haya kutoka kwetu sisi. Qur'ani iendelee, watoto wetu wawe katika mustawa mzuri kabisa, ili tuitengeneze jamii iliyokuwa iko nzuri, jamii inayoshikamana na Qur'ani, jamii tutakayoilinda na vitendo viovu ambavyo vilivyokuwepo duniani. Sisi tuliokuwa na hizi simu tunazijua, eh? Watoto wako wanaweza wakawa wasisome shule. Mtoto wako anaweza shule akawa mvivu, lakini ukimpa hii simu kuna mambo anayoyajua wewe huyajui. Anakufungulia madude humu, Wewe huyajui. Na humu ndani kuna mambo yote humu yamo, balaa zote zimo humu. Sasa njia ya kujikinga ndio haya tunayoyasema. Tuwatengeneze watoto wetu. Akikaa akiangalia ile anaona hii hainihusu mimi, inayonihusu mimi hii ya huku. Lakini ukiacha shetani atamchukua na hii itaendelea kufanya kazi iliyokuwa mbovu, matokeo yake tutakula hasara katika mambo yetu. Mimi mwisho kabisa niseme mashekhe, tuko pamoja na naomba tuwe pamoja. Mfanyaji ni Mwenyezi Mungu, sisi hatuna uwezo, lakini Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo. Analolitaka Mwenyezi Mungu linakuwa, lakini katuelekeza tumuelekee. Tukimuelekea atatupa, tumuelekee kikweli kweli kabisa, wala tusiwe watu wa kulalamika. Tusiwe watu wa kulalamika. Muislamu sio mtu wa kulalamika lalamika. Muislamu mtu wa kumlalamikia ni nani? Mmoja tu. We muelekee Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatupa. Baada ya kusema haya, tunasema tumezindua sasa hivi, tutaita siku sasa, jamani, lile jambo linaanza na utaratibu wake uko hivi. Sheikh Aliasa kashasikia hapa, Sheikh Matembe kashasikia hapa hizi habari, mkizivunja mmezivunja nyinyi, na mimi nitaenda kusema kule kwa Mwenyezi Mungu, wamekataa wao, lakini sisi tulishasema tuko tayari tufanye. Mtoro yule pale anasikia, ha? Kwa hiyo nyinyi mkisema basi ishie hivi hivi, tubaki hivi hivi tu, haya tutabaki hivi hivi, lakini tutaenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ibn Jazar.